Mzee Sita Inuka, napenda kuzungumza machache kama ifuatavyo. Kwanza kabisa niwape pole ndugu na jamaa na wafiwa wote. Mungu awafariji. Lakini pia naomba uniruhusu MC niwainue tu familia ya Mzee Sita Inuka kwa utambulisho kidogo walioko hapa. Naomba wasimame tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba mkae. Hawa wameungana na familia ya Kapesa kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu Adventina Nchama Sita Inuka. Lakini naomba nitoe shukrani zingine kwa familia ya Kapesa kwa kushiriki kwenu tangu mwanzo. Wakati tunamsindikiza ndugu yetu Nchama Adventina Sita Inuka, wanasema kwamba ukiona koroboi inawaka ujue kuna mafuta yanateketea, au ukiona mshumaa basi unawaka ujue mshumaa hapo hapo unateketea. Basi tunapoona msiba huu ukiendelea, zipo gharama zimetumika ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini basi nitoe shukrani za dhati sana kwa familia ya Kapesa. Kwa upande wetu sisi familia ya Sita Inuka, tungependa ndugu yetu na mpendwa wetu tumpeleke kwetu nyumbani, pengine Bariadi Ruguru, lakini kwa kushirikiana na familia hii basi tukaona ni vyema basi apumzike mahali hapa Kahangara. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi familia ya mzee Inuka walishiriki na mpendwa wao tangu kule Dar es Salaam alipokuwa anaugua, alipokuwa Muhimbili, wamepambana kwa namna yote ile, lakini mapenzi ya Mungu basi Adventina leo ndio tuko hapa tukimwaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu wafiwa wote. Kuna watu wametoa pesa zao, gharama zao, wametoa muda wao, basi Mungu awabariki sana. Cha mwisho nipende kutambua na kutoa shukrani kwa wananzengo wote wa nzengo hii ya Kahangala. Sisi hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa. Pia kwa kanisa la RC mko hapa, Mungu atawalipa. Na kanisa na makanisa mengine basi kama mko hapa, Mungu atawalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho kabisa basi nipende kutoa ubani kwa familia hii ya Kapesa. Kwa mtu ambaye basi anayechukua ubani, naomba basi aje achukue. Basi familia ikaona, Biblia inasema lieni na wanaolia, na sisi kama familia tunalia na familia ya Kapesa. Basi Mungu awabariki sana. Asante MC kwa nafasi hii.
Basi nawashukuruni sana familia ya mzee.